Boga apenda na uwalaki, niko na shabiki wa mnyama lakini pia mwanachama. Yes, anashabikia tu Simba Sports Club kwenye upande wa football, bali hata Simba Queen pia yeye ni shabiki. Mambo ni vipi?
Poa ndugu yangu, mambo mambo kabisa.
Fresh kwema? Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Naona leo umekuja hapa KMC Complex kwa ajili ya hili swala la Simba pamoja na Pamba Jiji.
Yeah,
Sawa, Simba Queens wamechukua ubingwa, unazungumziaje? Na kwako wewe?
Kwanza tumefurahi.
Naanza kujitambulisha sio mbaya.
Haya, sawa, mimi naitwa Rehema Mlaponi, mwenyekiti wa tawi la Ifumba Vijibweni, Kigamboni.
Kumbe ni mwenyekiti pia.
Yeah, ni mwenyekiti.
Unazungumza na mwenyekiti hapa.
Yes, of course.
Naam, tuendelee.
Asante. Basi swala la Simba Queens kuchukua ubingwa, mimi nimefurahi kama mdau, nimefurahi kama shabiki. Alafu najua ubingwa wanaanza kwanza wadada, alafu wanafuatia wakubwa. Mimi na amani ya ready.
Ladies the first.
Na imani hivyo. Na naamini hivyo. Yeah.
Kwa msimu ambapo nimefuatilia wa huu hapa 2025 2026, Simba Queens walirudi wapi?
Mimi kwanza nimpongeze mwalimu. Kwanza kakaangu nampongeza sana kwa sababu ni mwalimu ambaye anajua mashabiki wanataka nini kwa Simba Queens, pia wanawake tunataka nini, lakini pia na ufundishaji wake ni mzuri na ni bora. Kwa hiyo wachezaji wakamwelewa mwalimu, ndio maana tukachukua ubingwa.
Mchezaji gani ambao unamuona kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu kuanzia ligi inaanza mpaka ligi inamalizika mpaka sasa hivi top?
Ah, Feti Benson
Namkubali sana.
mbali sana yule dada.
Nikikwambia muelezee kidogo, utakuwa unaweza kumuelezea.
Yeah, naweza kumuelezea. Kwanza ni mchezaji ambaye amekaa Simba Queens miaka mingi. Kuanzia ameanza mpira nadhani ni ameingia Simba Queens mpaka sasa nafikiri miaka 7 au 8. Yuko Simba Queens. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani mashabiki tunampenda mashabiki hapa anakuja mpaka wakubwa.
Sio role model wako, maana nikimwangalia Fetidensa kwenye uwanja anavaa hijabu na ile mara nyingi anakuwa ni nyeupe, alafu anaingia uwanjani. Sasa the same kwa wewe.
Hapana, mimi nina asili ya Uislamu, kwa hiyo kuvaa hijabu ni kitu cha kawaida. Yeah, of course. Sio kwa sababu ni role model wako. Hapana, wale ni wadogo zetu, ni wakubwa.
Eh.
Kwa hiyo sasa yeye pengine mimi ndio role model wake, hata kama anijui. Inawezekana mimi ndio role model wake.
Role model wako kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko yeye. Yeah, mimi ni mama yake.
Ah, okay, ni kwamba wewe ndio umeanza, ndiye ambaye umeanza.
Yeah, mimi ni mama yake. Kwa hiyo na yeye anataka kutoka kwa wazazi wake.
Sawa. Tuzungumzie.